Nashukuru sana sana. Habari za mchana mabibi na mabwana, na pia ni kabla ya kwenda mbali niwashukuru sana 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 kwa sababu tunajua ndugu zetu mna shughuli nyingi, mna kazi nyingi mbalimbali na majukumu mengi sana, lakini kwa kuendelea kutusupport na mapenzi yenu kwetu na udugu wetu unaendelea kuwa kila siku, mmekuwa hapa na sisi katika jambo letu lingine la leo. Kama inavyotambulika, mimi ni balozi wa Coral Paints, rangi ambazo nambari moja nchini na nje ya nchi, na kwangu imekuwa ni faraja, imekuwa ni fahari kwa sababu kama msanii ama Mtanzania napenda sana na faraja yangu pia kuhakikisha na vinadi vitu vinavyotoka Tanzania ambavyo vinatija, ambavyo vinaleta thamani na heshima katika nchi, ili nchi zingine pia waone na kutambua kwamba kumbe Watanzania tuna bidhaa ambazo zenye kiwango cha juu kinachoweza kushika nafasi ya juu katika nchi yetu duniani. Lakini ukiacha hivyo pia mara nyingi nimekuwa napopartner na kampuni yoyote, mara nyingi lengo letu linakuwa ni moja, ni kuhakikisha kwamba mbali ya kwamba kuna bidhaa, lakini kuna ni namna gani tunaweza kutumia nafasi ya partnership yetu kuhakikisha kwamba tunawaempower, tunawanyanyua au tunawashika na watu wengine ambao tunaamini kwa namna moja au nyingine ndio mashabiki zetu, ndio wateja wetu, ndio ndugu zetu. Na leo pia tuna jambo la kulizungumza kwa taarifu ambayo kwa namna moja nyingine tunaamini kabisa itakuwa ni miongoni au mwanzo wa baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya mimi na ndugu zangu wa Coral Paints. Sisi kwa vijana, sema kwa mimi, nimezaliwa Tandale, kulia Tandale, nimekuwa katika mazingira nimeona kabisa. Unajua wakati mwingine, na baada ya kukua pale pia nikatoka pale kuishi maeneo mengine. Katika kuishi maeneo mengine nikagundua kwamba unajua nyumba zetu za kule kwetu Swahilini na nyumba zingine za washua hazina tofauti sana, kwa sababu ni matofali yale yale, wanatupiga bao katika finishing tu, katika kumalizia rangi wanazotumia, uchaguzi wao, mbwembwe zao, umaliziwaji, kwa sababu tofali wanazoweka na sisi tunaweka tofali zile zile kama 1200 sisi tunanunua 1200, ila kwenye kumalizia udambu udambu wa mwisho tukagundua kwamba hizi nyumba tunazoziona mtaani Uswahilini na sehemu tofauti tofauti ambazo hazijamaliziwa nyingi ni nzuri sana, ila tu zinakosa finishing ya kisasa, finishing ya kumaliziwa vizuri. Sasa tukasema kama Coral Paints, sasa ni wakati wa kulidhihirisha hilo kwa ndugu zetu, kwa Watanzania wenzetu katika mikoa mbalimbali, katika mitaa na sehemu mbalimbali, ambapo tutapita nyumba kwa nyumba kufikia nyumba zaidi ya 100. Tutakuwa tunawafanyia finishing za nyumba zao, tunawapakia rangi, tunawamalizia, yani tunamalizia finish ya nyumba zao. Sasa unakuwaje miongoni mwa watu ambao nyumba yako itafanyiwa finishing ya kumaliziwa mpaka kupakwa rangi? Kwa sababu ni bure, hautaki kuchangia shilingi 10. Hiyo ni miongoni mwa mikakati na sehemu ya mipango, ajenda za Coral Paints za kuhakikisha kwamba wanakuwa ni zaidi ya kampuni. Wao hawapo kwa sababu tu ya kufanya biashara ya rangi, hapana, lakini pia kuhakikisha kama Watanzania wanathamini Watanzania wenzao. Kuna maana nyumba zaidi ya 100 tutakuwa tunazimalizia finishing. Utakuta nyumba yako ushajenga umemaliza, sisi tunakuja pale tunakumalizia, tunakupakia rangi, skimming fresh nini, alafu mwisho wa siku watu wanaangalia before and after na kukabidhi. Sisi kwa sisi hiyo ni faraja yetu. Sasa unawezaje kuwa miongoni mwa watu hao? Tunakuomba fuatilia sana mtandao wa Insignia TZ, akaunti yao social media Coral Paints, lakini pia usikilize Wasafi FM na kutazama Wasafi TV. Hapo utaona nafasi unawezaje kushinda nyumba zaidi ya 100. Na kabla sijamaliza, pia Hapa hapa pia mimi ningependa waandishi kama watatu hivi nao pia lazima tubaki, tusiseme tu kama tunasema kwa watu, wakati kuna waandishi ambao wako hapa pia tunaamini kwa namna moja nyingine pia. Sio lazima mtu akawa na nyumba, inawezekana hata na geto lake anataka kulimalizia finishing. Au vipi bana? Maana wengine hatujafikia tu labda kuishi katika nyumba nzima, unaona tutapoteza gharama. Lakini pia tutachukua watu wengine watatu hapa pia tuwafanyia. Au pengine nyumba ambayo umepanga tutaenda kuifanyia, utakatana baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba hiyo. Hii bana kufanyia rangi finish nyumba nzima, alafu tutakatana kwenye kodi. Tutatoa waandishi watatu hapa. Lakini pia kwa nini pia tumefanyia hapa press? Kwa sababu miongoni mwa sehemu zetu au miongoni mwa makazi ambayo ya kwetu wanafahamika hapa, panafahamika sana, pamepata bahati ya kufahamika hapa kwa Mama Nasibu. Tukasema pia na kwa Mama Dangote hapa pia tutapatulia pia mfano. Tukasema waandishi wapatazame vizuri leo wapige picha zao, alafu tutaita baada ya muda waje kuangalia before and after. Na hatutoishia hapo. Nakumbuka siku ya birthday yangu tarehe 2 mwezi wa 10, niliona ndugu zangu wa Bongo 5 Yasini, kama sijakosea, niliona katika page yake Bongo 5 walienda kwa Bi Evodia, mama mmoja ambaye nakumbuka birthday yangu mwaka 2018 kama sijakosea, alimpa bajaji. Na nimpongeze sana Yasini sana, anafanya kazi vizuri sana. Lakini nikutana naye namwambiaga pia waandishi wengi wanafanya vizuri, lakini nabahatika kuongea sana Yasini, kwa namwambiaga. Bi Evodia nilimjua kupitia Fatma ambaye alikuwa ni mtangazaji wetu sisi katika Wasafi TV, alikuwa anatambulika kwa jina la Kungwi. Alikuwa na kipindi na kipindi chake kilikuwa kinaangalia watu tofauti tofauti wenye mahitaji, na sisi jukumu letu lilikuwa kama Wasafi Media au kupitia wadau mbalimbali kuwawezesha. Kwenye birthday yangu basi Fatma alinifuataga. Kwa bahati mbaya ndugu yetu Fatma ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, lakini ndiye kupitia kipindi chake nilimwona Bi Evodia, kanamwambia nashukuru sana sana. Habari za mchana mabibi na mabwana, na pia ni kabla ya kwenda mbali niwashukuru sana sana sana, kwa sababu tunajua ndugu zetu mna shughuli nyingi, mna kazi nyingi mbalimbali na majukumu mengi sana, lakini kwa kuendelea kutusupport na mapenzi yenu kwetu na udugu wetu unaendelea kuwa kila siku, mmekuwa hapa na sisi katika jambo letu lingine la leo.